Manaibu waziri hao Stanislaus Nyongo na Doto Biteko wanafanya ziara katika eneo la Mererani, shabaha ikiwa ni kujionea maendeleo ya ujenzi wa ukuta huo ambao Septemba 20 mwaka jana Rais Magufuli aliagiza ujengwe haraka, ikiwa ni hatua ya kwanza katika kudhibiti wizi na utoroshaji holela wa madini ya Tanzanite ambayo yamekuwa hayalinufaishi taifa ipasavyo.
Tanzanite hii hakuna sababu ya kumumunya maneno, zinaibiwa sana, watu wanachukua kuliko hata shamba la bibi.
Baada ya kujionea hatua za mwisho za ujenzi wa ukuta huo ambao umekamilika kwa asilimia 98, manaibu waziri Biteko na Nyongo wanawatoa hofu wakazi wa Mererani.
Kudhibiti utoroshaji wa Tanzanite, faida kwa nchi ni kubwa zaidi, ambao na wakazi wa Mererani watafaidika. Lakini vile vile tutatoa elimu kwa wananchi wajue ni namna gani ya shughuli zao watakavyoziendesha katika shughuli za uchimbaji wa madini.
Sasa kwa kuwepo kwa facility hii, mimi na hakika kila atakayekuwa anafanya kazi humu atakuwa anajua kwamba sasa serikali inataka kuona rasilimali hizi tunazilinda kwa nguvu zote, ili watoto wetu wakija wakute hizi rasilimali zimetuletea mabadiliko makubwa kwenye maisha yetu.
Wale watu ambao ni waasili wa eneo hili, tunaomba serikali isikie kilio chao, waweke udhibiti mwingine pale, ili wale wakina mama ambao wamezoea tangu wakiwa watoto kuona matunda madogo madogo ya haya madini, na wenyewe sasa wasitembee kilomita nyingi kutoka pale kuja hapa.
Tungesema kwamba ni kuwalipa vijana hawa, basi tungekuwa tumeongeza gharama ya bilioni 2.6. Lakini sasa sisi tumepunguza kwa kutumia vijana wa Kitanzania ambao wameingia Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kujitolea.